يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatakia saumu yenye kutakabaliwa na yenye kufaidi dunia yenu na akhera yenu, insha Allahu taala, sote kwa ujumla. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu tiba ya saumu, mahala ambapo tumefika ni kwamba tunazungumzia kuhusu daku, na tumeelezea baadhi ya vyakula ambavyo ni muhimu, ambavyo vina faida katika wakati huo wa kula daku. Sasa tumesema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye katika ada zake au katika sunna alizokuwa nazo au mwenendo wake ni kwamba daku alikuwa anapendekeza na anatumia tende na sawika. Hii ndio chakula kilichokuwa kizuri. Sasa kwa ujumla kuna nukta ambazo tumeziandaa ambazo zinahusiana na jambo hili. Mtu azingatie nukta hizi, mambo haya azingatie katika hali ya kuwa anapokula daku. Jambo la kwanza, nukta ya kwanza ambayo ipo ni kwamba ya kwamba saumu ni ibada muhimu na yenye faida. Tukiongezea pia faida ambazo zipo, inapata kuna faida za kiroho na pia vile vile kuna faida za kiwiliwili. Na mtu akiweza kuchunga nini mambo yote mafunzo ambayo yako ya kitiba, atakuwa ndio mwili wake utapata faida ambayo ataweza, anategemea anaweza kupata. Hii tukichunga vitu hivi, basi mtu atakuwa anafaidika ipasavyo, sio tu kiroho basi hata kiwiliwili. Sasa kitu cha kwanza ambacho ndio tunasema na ni kwamba nukta ya kwanza, na ikiwa hatatekeleza mambo haya, basi anaweza kupatwa kuingia kwenye matatizo, mashakili tofauti tofauti na atadhurika. Na ndio wengine unakuta wanashindwa kufunga kwa sababu ya kutochunga mambo haya ambayo tunasema. Wengine huona ya kwamba saumu ni ngumu, sijui haifai, haiwezekani, wanaogopa hata njaa, na hali ya kuwa njaa yenyewe ni faida kwenye kiwiliwili. Nukta ya kwanza ambayo mtu anafaa kuichunga ni kwamba ni mtu ajitahidi asilale tu baada ya kula daku. Kwa nini? Kwani chakula kina nini kwenye kiwiliwili? Mtu anapokuwa amelala, kiwiliwili chake kinapumzika na tumbo lake linapumzika na kinakuwa hakiwezi kufanya nini? Kusagwa. Mwili wake hausagi tena chakula. Sasa kwa hivyo kinabaki kwenye kiwiliwili na kinadhuru, kinabadilika, tuseme kinaharibika na kuoza kwenye kiwiliwili ikiwa atakuwa katika hali, kwa sababu kimekaa na kiwiliwili kimepumzika. Na kwa njia hii ndio utakuta magonjwa kadhaa yanapatikana. Unakuta mtu ana ugonjwa wa presha, sijui ana matatizo ya nini, ya cholesterol na nini na mengi kama hayo, magonjwa mengi yanakuwa yapo. Sasa lakini mtu baada ya kula chakula, kawaida chakula kwa uchache ni baina ya saa nzima na masaa mawili. Baada ya kula kile chakula kinasagwa baada ya saa zima, hapo hamna tatizo kulala au kupumzika. Kwa hivyo kwa muda huu inakuwa ni vizuri awe atasubiri baada ya kula, asilale mara moja, basi aendelee na swala zake na ibada. Na ndio sababu utakuta ukilala baada tu ya kula, utakuta chakula ambacho kinatoka kwa sababu kimeharibika tumboni, mdomo unakuwa ni wenye kutoa harufu mbaya katika mchana wako. Lakini Anapokuwa amesubiri mpaka chakula kikasagika, alafu kisha akalala, wakati huo ndio basi harufu ile haitatoka, chakula kitakuwa kimesagika. Kwa hivyo ni vizuri awe atafanya nini? Atajichelewesha nini kuwa atalala kuanzia lisali moja, yani baada ya kula daku akae saa nzima au masaa mawili ndio aweze kupumzika, ikiwa ni lazima alale. Jambo jingine la pili na ambacho ni jambo bora zaidi ni kwamba aanze kabla ya kula daku kwa kunywa maji au pia vinywaji vile ambavyo anahitaji, yani lisaa lizima kabla ya kula daku, kama na kiu anywe maji yake na vile anachohitajia. Sio wakati wa kula akila asichanganye na kunywa maji, na pia baada ya kunywa ajizuie kama ataweza asinywe maji, labda akiwa na kiu nini. Na kule kunywa maji kabla ya chakula kunasaidia kufungua ile appetite yake ambayo ipo, na pia itakuwa anaweza kufanya nini baada ya kula nini, samahani, kwa huo muda utamfanya nini, ataweza kufanya kula chakula kwa njia nzuri, kwa sababu atakuwa pia na hamu. Na ili asiweze kuwa dhaifu, basi ale vitu ambavyo, hii ni nukta ya tatu, ili awe na nguvu na mwili wake usipatwe na udhaifu, basi awe atakula vitu ambavyo vyenye nguvu, vyenye kutia nguvu, kama vile hiyo sawiko na nini na tende. Hivi ni vitu ambavyo vyenye kutia nguvu. Au mkati, kama atakula ale mkati ambao ni whole meal, ambao au whole wheat ambayo iko na nini, kila kitu ndani yake, iko na wishwa ambayo kama vile wanasema ya kwamba uko na kila kitu ndani yake, hakuna kitu kimetolewa. Sio kama mikate hii meupe ambayo tunapata. Tuseme mkate wa brown bread ni afadhali kwa sababu ndani yake kuna baki, kunawekwa wishwa. Hii ina nguvu kusaidia mtu katika nguvu yake, kutia nguvu kwenye mwili. Na ajiepushe kula tu na vitu. Kwa mfano kama atakula wali, ale achanganye na mkate, kwa sababu akila peke yake mwili wake hautakuwa na nguvu mchana ule, atakuwa na udhaifu. Na jambo la nne ni kwamba kabla ya kula chakula atie kidogo au arambe kidogo kiwango cha chumvi kabla ya kula na baada ya kula. Hii inasaidia kupigana na bakteria inayopatikana na inatibu mtu kutokana na au inakuepusha kutokana na magonjwa 70 au 72 kama ilivyo kwenye hadithi. Sasa hii inasaidia na inasaidia katika kudigest chakula kile unachokula. Na cha chumvi yenyewe iwe ni chumvi ambayo inatokana na nini, inayotoka kwenye bahari, ndio chumvi bora. Na chumvi ambayo haifai ni chumvi ambayo imeongezwa iodine ndani yake. Mtu akipata ambayo ni chumvi ambayo haina iodine itakuwa ndio bora zaidi. Jambo la tano ni maziwa mala au maziwa ya mgando yanaharibu nyama kama vile tulivyoelezea, na inaharibu kwa kuchanganya, inaharibu tumbo lako. Na pia vile vile maziwa vile vile yanaharibu matunda. Kwa hivyo usinywe matunda pamoja na maziwa, yani ule maziwa ukule matunda hapo hapo unywe maziwa. Maziwa yenyewe hata ni fresh uyatumie, yanaharibu matunda, yanaharibu nini? Nini matunda. Maziwa yanaharibu matunda. Kwa hivyo usijiepushe, hasa vitu vile ambavyo hutakikani kuvichanganya kabisa, jiepushe navyo. Pia tumesema usichanganye mayai, usile mayai na nyama ya samaki, wala usile nyama ya samaki pamoja na maziwa. Hivi vitu vina madhara, mtu ajiepushe navyo. Jambo la saba katika mambo ambayo yapo ni kwamba usipuuze nini kula daku kamwe kamwe, na hususan watu ambao ni wembamba.
Mtu ambaye mwili wake haujanona, mtu ambaye ana mwili, kuna maelezo zaidi tutaelezea. Ama mtu ambaye ni mwembamba, yeye kwa sababu kawaida kufunga saumu kuna punguza mafuta yaliyoko kwenye mwili na hasa kwenye ngozi pia, kutokana na nini? Au tuseme ya kwamba ile njaa kama tulivyosema pia kule nyuma ni kwamba inazidisha joto, kwa sababu ya mtu anapokuwa yuko kwenye joto, ana njaa, joto linazidi kwenye kiwiliwili, na pia joto lile linasababisha kukausha, kupunguza rutuba iliyoko, umajimaji ulioko na kwenye mwili wa mtu, na inaondoa pia vile vile mafuta yaliyoko kwenye kiwiliwili. Kwa njia hii mtu anapokuwa amefunga na yeye hakula chakula cha usiku, basi lile joto linazidi zaidi na mafuta yaliyoko na majimaji yaliyoko kwenye mwili yanapungua zaidi. Kwa hivyo mtu ambaye ni mwembamba mwili wake utazidi kuwa dhaifu na utakuwa ni mwembamba zaidi. Na hii katika mchana wake akiendelea hivyo itakuwa. Alafu pia vile vile kama ndio tulivyosema ya kwamba kule kutokula kunalete harufu mbaya kwenye mdomo katika mchana wake. Kwa hivyo mtu ajitahidi, mtu ambaye ni mwembamba asikose kula kabisa katika siku yake, wakati wake wa daku. Na pia vile vile mtu mwembamba ajitahidi anapooga mchana kutwa asioge kwa maji baridi, kwa sababu yana madhara pia vile vile kwake. Pili, vile vile asitumie maji ambayo ni ya moto sana anapooga, na atumie maji ambayo ya nini, ya wastani, ambayo ni ya vuguvugu ndio awe atatumia. Na asikae pia mtu ambaye ni mwembamba asikae chini ya jua anapokuwa kwenye saumu, ajitahidi akikaa anakaa kwenye kivuli. Akikaa kwenye jua, kama vile tulivyosema, mwili wake unazidi kupungua mafuta na maji yake yaliyoko kwenye mwili. Na pia vile vile ajiepushe na kula vyakula ambavyo vina pilipili ndani yake na vina dawa au tuseme viungo ambavyo vyenye joto, vyenye moto ndani yake, joto kali, ambavyo kando na pilipili, kwa mfano kuna pilipili manga na vitu vingine, vitu kama hivyo ajiepushe nayo. Na pia ajiepushe na vitu ambavyo vimekaangwa, vitu kama hivyo pia ajitahidi navyo. Pia kufanya riadha, mazoezi katika wakati kama huu ni vizuri ajiepushe, kwa sababu hii pia inakuwa ni yenye kupunguza mwili wake na maji yaliyoko kwenye mwili wake. Sasa hizi hali ndio vitu. Kwa mtu ambaye ni mnene, yeye kwa upande wake vitu hivi si vibaya kwake, kwa sababu kama anataka kupunguza mwili wake, na utakuwa ni muda pia mzuri wa kuwa atapunguza mwili wake na kilo zake katika siku hizi. Na hii ndio bora zaidi katika mwezi wa Ramadhani, athari yake iwe itaonekana ya kwamba kweli amefunga Ramadhani, ni kwamba mwili wake utapungua. Lakini wengine ajabu ni kwamba mwezi wa Ramadhani ndio huongeza kilo, huongeza mwili kwa sababu ya kula kwingi wanakokula na bila kujichunga. Tufikie hapo hadi wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا